We bless the name of the Lord and we give glory to God in the highest, in the mighty name of Jesus. This is a and a blessed time that we've been waiting for since last year. This vision has already been birthed and we glorify the name of the Lord. Today it's a wonderful and a blessed Sunday right here at Mizpah House of Prayer, where we are launching the REVIVAL MITAANI and this particular season. The theme of this year actually is the prophetic word or the commissioning word, which is fanning the spiritual flames for revival. And this is one of the things that the Lord mandated us as Mizpah, that we take the fire outside. We go to the streets to worship, to praise, and we give glory to God, and also get to pray for people. And that's why this move has been backed up with devotion, with their money, with their finances, with their resources, everything to make sure that this mandate has already been fulfilled.
Ombi kila mmoja wenu chini ya mikono ya yule awezaye kutenda zaidi ya vile tunavyoweza kuwaza, chini ya mikono ambayo
And right here where I'm standing right now, we bless the name of the Lord because we've got a great and a wonderful thing. First of all, we've got the bus right here with us. Is right here. This is the mission van where we will be doing all the missions.
inafanya na kila mmoja wenu. Kila jambo unalolitenda yuko na kusudi lake.
If we go for missions, we'll have the bus that will be carrying people, we'll be carrying instruments, and we have it right here for the mission. So this is a wonderful year because mission work, revival, we have to take it to the street, we have to take it out to people and get to preach, and more so get to pray for them and get to preach this word of the Lord. So we've got the bus, and right here on my other side, we've got the truck. This truck is full of the screen. It has the screen, it has the sound system, it has everything that is needed. So whenever we go outside, we will be doing the crusade, we'll be doing this revival, and we bless the name of the Lord. So this is a wonderful time. Right about now, after the service, right here, Apostle will be launching the REVIVAL MITAANI, and this is under the emblem of the Mizpah Fire Caravan. This is the mandate that the Lord has given to us as Mizpah House of Prayer. What a wonderful time. You can also join us and be part of this great move. From the few days ago, we had the Keepers of the Flame Prayer Summit, where the intercessors were being commissioned, where the intercessors were being impacted, and this is a great move where now we see people will be able to be joining up with this caravan and this intercessory time. And we bless the name of the Lord because of this revival. Right about now, we want to do the launching of the Mizpah REVIVAL MITAANI. And we bless the name of the Lord because we've got the man of God right here, and he's very ready to make sure that we have launched this in the mighty name of Jesus. So continue to stick with us, continue to tune in, even as we get to see what will happen today, and we bless the name of the Lord. Continue to join with us right here at Mizpah TV Kenya, and we bless the name of the Lord. So right about now, I'd like us to go live and we get to launch the REVIVAL MITAANI. For all communications, for everything, every information that you need to do, call us right there on the numbers on the screen, text us, and we bless. So right about now, let's go and relaunch the REVIVAL MITAANI in Jesus' mighty name.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo tuko hapa wandugu na wadada ili ya kwamba tuweze kuweka wakfu gari hili na tuweze kulaunch program hii. Inua tu mikono popote pale ulipo, kama vile tulisoma Malaki 1 mstari wa 11, tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba kupitia gari hili maombi yatapita katika mitaa, katika maeneo, katika jina la Yesu. Leo katika jina la Mungu Baba, kwa mafuta haya tutaweka wakfu gari hili na kuiondoa na kazi nyingine yote ambayo iliweza kutumika na kuitangaza katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Itatumika katika makusudi ya mwito wa Mizpah katika jina la Yesu. Tunabariki vyombo vyote vya gari hili kwa mafuta haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Nasema ya kwamba zitakuwa zikitumika kwa makusudi ya Mungu. In the name of Jesus. Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ya leo ya kwamba gari hili kwa matumizi matakatifu katika jina la Yesu. Leo katika jina la Yesu tuna launch REVIVAL MITAANI na kutangazia kila mtaa ambayo tutakapopitia ya kwamba bana hii itakuwa ni ya onyesho na thibitisho ya Bwana wa Mizpah katika mitaa. Watu wataokoka, watu watamwamini Yesu, watu watapona. Kwa mikono tunatangazia madhabahu mengine yote pale ambapo tutakapopitia hayataongea katika jina la Yesu. Tunanyamazisha katika jina la Yesu. Watu wetu wanapoenda injili kutumia gari hizi, tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba watakubalika. Sura ya gari hizi itakuwa sura ya upendo katika jina la Yesu. Ifunguliwe mlango ya basi. Nalo basi hili katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaitangazia ya kwamba kutoka siku ya leo imewekwa wakfu. Wakuje twende tuingie nao. Mapasta waingie. Thank you Jesus. Wapi Cynthia? Baba, katika jina lako takatifu tunaweka wakfu basi hili katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ya kwamba litatumika kwa sababu ya utukufu wako. Tunabariki injini ya gari hili, tunabariki watu wote watakaoingia katika basi hili katika jina la Yesu. Tunaitangazia kwamba kutoka siku ya leo imewekwa wakfu kwa makusudi ya Injili takatifu. Imewekwa wakfu kwa kutumika kwa sababu ya utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yale mapepo urandaranda yakitafuta vitu vya watu wa Mungu haitaonana na basi hili katika jina la Yesu. Milima itakayopanda, vale itakayoteremuka itakuwa imelindwa na Mungu Baba. Madereva watakaoendesha basi hili katika jina la Yesu watagaidiwa na Roho Mtakatifu. Pahali pote itakapoenda jina la Yesu litatukuzwa. Na leo tunaomba katika jina la Yesu wataiona barabarani watatukuza Bwana. Na leo tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba wale wote wataiona barabarani itawanenea Injili takatifu. Tunafungua mioyo ya watu, tunafungua maeneo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twende tufunguliwe ile ya shule kidogo. Hallelujah. Praise the name. Leo pamoja na Pastor Philip na Godi na Peter, hata Cynthia na Reverend Margaret tutaweka wakfu basi hili kwa matumizi ya watoto wa shule. Toka siku ya leo watoto wote wataingia basi hili, na pale itakuwa assign katika kazi za mlima huu. Baba, tunaiweka itakuwa ni ya baraka, itanena baraka. Tunawachanisha na every other owner na wale walioitengeneza. Leo tunaiweka wakfu in the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus name. Wacha tumshangilie Bwana. Watu wote wainue mikono, ninakuja hapa mbele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Baba, nabariki watu wote wa Mizpah ambao wamecontribute pesa zao na maombi yao kwa sababu ya kazi hii yako. Nabariki wakati injili ikiendelea mbele, hata hao watakuwa ni warithi wa baraka hizo. Wakati maombi itakuwa ikiendelea mbele, watakuwa ni warithi wa baraka hizo. Baba, ninawaombea katika jina la Yesu, hata kazi zao za kibinafsi, biashara zao zianze kupanuka, ili ya kwamba waweze kutoa zaidi katika jina la Yesu. Pale watapitia, utukufu wako ambao umeweka katika mlima huu upelekane nao. Watu wakiwaona waseme hawa wamebarikiwa, hawa ni watu wa Mizpah wamebarikiwa. Matangazo hayo Bwana yalete sifa na utukufu kwako katika jina la Yesu. Asante kwa baraka zako na ukuu wako. Tunapo Bwana kuungana katika kunywa chai pamoja, kama vile ulikaa pamoja na mitume wako katika meza moja, mkala na mkanywa, alafu ukawaambia kwamba wao wakifanya hivi kila wakati, wakila na wakinywa kwa ukumbusho wako. Kile tunakunywa, kile tunakula, kiwe Bwana kinafunganisha mioyo yetu pamoja, kina bind our spirits together. Upendo wako Bwana uweze kuwa katikati yetu. Baba, tunaomba kile tunakula na tunakunywa pamoja kiwe ni ushuhuda ya ushirika wa madhabahu haya katika jina la Yesu. Bariki watu wako, bariki nyumba zao, bariki watoto wao katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Mungu awabariki sasa.
na siku zenyu zote na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.